Bana, bado mapema sana lakini timu zinahakikisha zinatengeneza structure yake kwa maana ya muundo mzuri wa timu yao, na kulizingatia hili tayari baadhi ya timu zimeshaanza kutafuta wachezaji ambao dirisha tu likisajiliwa wawatambulishe, na hivi ndivyo ambavyo duniani kote mambo huwa yanafanyika. Sio kipindi kile cha usajili ndio mnahaa kutafuta wachezaji. Kipindi hiki ambacho kimebaki muda mfupi ndio watu wanahangaika kutafuta wachezaji ambao wanaona hawa watawafaa kwenye kuwatumia. Alafu kipindi cha usajili kazi inabakia moja tu, ni kuwatambulisha na kuhakikisha kwamba mambo yote yamekaa vizuri kuanzia vibali na kila kitu. Karibu sasa tunakwenda kuzungumza na Rich Kiza na tunakwenda kukuletea kitasa kweli kweli ambacho kinahusishwa na pale Jangwani. Mambo ni mazito tayari, inasemekana alikuwa anatakiwa na watani na watani pia walimsajili wakati fulani, lakini sasa anakwenda pale Jangwani. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Karibu, tupo Clown FM. Tumekuja kuzungumza na mwamba hapa, Rich Kiza Mnyama. Vipi bro?
Shwari mzee wangu, niambie.
Mimi niko poa sana, sijui uzima upo?
Ah, uzima upo kaka.
Unamshukuru Mungu ulalamiki.
Ya, silalamiki, namshukuru aliye juu.
Ndio.
Siwezi kumletea makuu.
Ndio, bana hatari kweli kweli. Rich Kiza nataka tutazame kidogo. Dili kama limebadilika hivi la mwamba, LAMECK LAWI. Sasa inasemekana mitaa ya Twiga na Jangwani ndio wanahitaji huduma yake, na huenda dirisha dogo mafi shughuli, yani shughuli itakuwa imeisha hapo.
Yeah, LAMECK LAWI bingwa wa CECAFA kwa upande wa vijana.
Yes.
Beki mzuri sana. Beki mzuri sana. Ndio alikuwa captain wa timu ya taifa ya vijana, Ngorongoro Heroes. Mimi namkubali kwa sababu ni beki ambaye kwanza pamoja na udogo wake lakini ana kitu kinaitwa uongozi. Alafu ukiachana na uongozi lakini pia ana aggressiveness, yani yuko aggressive, ana nguvu, anaweza kupambana. Lakini pia ni beki ambaye ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto.
Yeah.
Yani ni beki wa left footed defender. Mabeki kama hawa kwa namna fulani au kwa namna nyingine wana uwezo ambao kidogo ni wa kitofauti tofauti na wengine.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pale Yanga akienda ni dhahiri kwamba anaweza akaleta ushindani. Japokuwa ninapata wasiwasi sana katika ugombeaji wa namba na vigogo kama kina Ibrahim Bacca. Bacca unajua ni beki ambaye anacheza eneo ambalo Lawi anapenda sana kucheza. Au anaweza, yani anaweza kulimudu vizuri kwa sababu mabeki ambao wanatumia miguu ya kushoto obvious lazima atacheza as a center back ambaye anacheza upande wa kushoto ambapo anacheza na left back wake.
Yes. Analimudu vizuri.
Huwezi ukamtumia center back wa wakati ambaye anatumia mguu wa kushoto ukamtumia upande wa kulia. Kidogo inaweza ikawa ni ngumu sana. Hicho ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi, lakini katika upande mzima labda wa profile au uwezo wa mchezaji kama mchezaji na umri pia nikiangalia potential, wow, ni beki mzuri na anaweza akaleta kitu chochote ambacho kinaweza kawa cha utofauti sana.
Okay. Yes. Na ukimtazama sasa LAMECK LAWI pale Young Africans, ni nyakati sahihi za yeye kujiunga na Young Africans, na kweli Young Africans wana uhitaji wa beki kwa jinsi ambavyo kitazama kikosi chao, maana hapa pia kumekuwa na maswali mengi kweli kweli.
Yeah, wanahitaji beki kwa sababu tunajaribu kuona jinsi ambavyo wamekutana na changamoto kwa siku za karibuni kukosekana kwa mabeki. Sasa mchezo dhidi ya Tabora, injuries zimesababisha Yanga kupoteza, yani kuna namna fulani injuries ni sababu ya Yanga kupoteza mchezo ule uliopita. Sasa unajaribu kuangalia Azizi Andambwile sio beki wa kati kiasili, yule ni kiungo mkabaji.
Yes.
Khalid Aucho vile vile ni kiungo mkabaji. Ukiangalia mabeki ambao wanabaki sasa, mabeki wa katikati ambao ni uhakika ni Bacca, lakini pia na Dickson Job.
Ndio.
Mwamnyeto naye ni beki ambaye unaweza kumtaja baada ya hao, na pia ambacho kinasababisha pia na yeye asipate hiyo nafasi ya kuaminika sana kuanza ni ana makosa mengi binafsi. Yani ni kama ni baada ya hawa wengine wawili ambao nimewataja.
Okay. Yes.
Sasa uwezo ukawa na timu yenye ma center back watatu peke yake, kwa sababu kuna mmoja ataumia, mmoja atapata kadi nyekundu, labda bahati mbaya, sijui umenielewa vizuri. Lakini pia kuna nyakati za rotation, uwezo ukacheza michuano mingi Unacheza klabu bingwa, unacheza FA, unacheza ligi, afu unatumia pia ile ile, wachezaji wanachoka. Kwa hiyo naamini Lawi anahitajika sana, anahitajika sana katika kikosi cha Yanga, na kama akipatikana kweli, nafikiri Yanga watakuwa wamepata beki ambaye anaweza wakadumu naye kwa muda mrefu zaidi katika engo nzima ya project.
Ndio.
Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunapata maneno mazuri na matamu kweli kweli kutoka kwake Rich Kiza Mnyama kutoka hapa Crown Media. Umepata kusikia mengi na mazuri, lakini kwa upande wake anakuambia kwamba LAMECK LAWI ni miongoni mwa mabeki bora mno na Yanga kama watampata basi shughuli itakuwa nzuri. Na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Young Africans sasa wamehamishia majeshi yao pale Coastal Union wakiwa wanahitaji usajili ufanyike kwa haraka mno wa huyu bwana mdogo ili dirisha dogo aweze kujiunga na wenzie kina Ibrahim Abdullah Bacca, kina Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto ili aweze kuongeza nguvu kwenye mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, mashindano pia ya CRDB, lakini bila kusahau mashindano makubwa barani Afrika. Hapa anazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Umri wake na kile ambacho anakionyesha Coastal Union, watu wanatafsiri kama ni bado kijana mdogo sana, anakwenda kuhusishwa na klabu kubwa kama ya Yanga. Kama ikitimia hili dili kwa 100%, unaona Lawi anaweza akawa yule aliyotokea Coastal Union kama mwalimu atakayekuja akiwa anampa nafasi, kwa sababu anakwenda kucheza kwenye timu ambayo ina pressure kubwa muda wote. Rich.
Kweli ni kweli, na Coast kwa siku za karibuni wamekuwa wakitoa masenta baki wazuri. Ibrahim Ame aliendaga Simba, nafikiri
Yes. Bakari Nondo pia Mwamnyeto.
ilikuwa ni pacha ile ambayo ilifanya vizuri sana, na nafikiri kwa Ibrahim Ame ni bahati tu pale Simba, bahati mbaya nafikiri, na alikosa hiyo nafasi, lakini I believe kwenye kati ambazo yani angepata ile nafasi ya mara kwa mara, naamini angekuwa ni moja kati ya mabeki bora mpaka sasa hivi nchini Tanzania.
Yeah. Ndio. Okay.
Na nafikiri watu wengi pia wanamuona na kazi anayofanya akiwa Mashujaa. So nafikiri ni beki mzuri ambaye alitoka pale, lakini pia kingine hata kwa Mwamnyeto mwenyewe pia umesema, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana Coast ni sehemu ambayo inakufundisha namna gani ya kuwa beki mzuri unapocheza katika eneo hilo.
Okay.
Natamani sana aende timu kama Yanga, lakini apate nafasi.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho nakitamani zaidi. Na akipata nafasi tunaweza tukamtem kama moja kati ya mabeki bora ambao watakuwa wapo nchini kwa nyakati hizi. Kwa hiyo nafikiri ni muda rasmi. Najaribu kufikiria inawezekana ikawa ni muda rasmi kwake, kwa maana kwamba kwenda kuongeza experience, kuweza kwenda kuhandle pressure.
Yeah.
Akiweza kuhandle pressure ya Yanga, nafikiri pia Taifa Stars haitamsumbua sana. Lakini pia hata kifedha pia itakuwa ina maslahi sana makubwa kwake. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwangu nafikiri kikitokea pia itakuwa ni kitu kizuri kwa mchezaji kama yeye ambaye kiumri ni mdogo na anaweza kufanya vitu vikubwa.
Okay. Sawa, ukipewa nafasi sasa ya kumshauri kijana kule ambako anaelekea kwenye miamba ya soka Tanzania na Afrika kwa sasa, Young Africans, dakika 3 labda au 2 za kumshauri LAMECK LAWI, yapi maneno yatakuwa mazito sana kuhakikisha kwamba unaendelea kuijenga na yeye mwenyewe pia kuimarisha karia yake ya soka?
Nafikiri inabidi asubiri kwanza.
Yes.
Asubiri kwa sababu kwa mujibu wa profile ya kwake ana miaka 18.
Okay.
Nafikiri kama sio msimu, kama sio 18 miaka 19. Kwa hiyo ni mdogo. Alafu kwa hiyo inabidi asubiri. Asubiri kwa maana kwamba ajipe nafasi, ajipe muda kukujishauri na atafute washauri wake ambao wanaweza wakamshauri. Lakini pia mimi naamini ni kwamba kwa wakati huu inabidi afocus zaidi na kucheza kuliko kufikiria masuala ya agent wa Tanzania.
Okay.
Na asipoenda Yanga msimu huu au msimu ujao, bado hajapoteza chochote kwa sababu kiumri bado umri unamruhusu sana.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo awe na subra. Awe na subra kwa asilimia kubwa sana. Hata miaka miwili anaweza akacheza Coast huko akiendelea na mambo mengine. Mimi naweza kukupa mfano mmoja wa mchezaji mmoja anaitwa Benjamin Sesko. Sesko alikuwa anahitajika na Arsenal. Anacheza Leipzig. Lakini yeye akasema kwamba kama mimi siendi kupata nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Arsenal, siwezi kwenda. Na akasaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia Leipzig.
Right.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza alitambua thamani yake, alafu pia kingine ukiachana kutambua tu thamani yake, alikuwa anajiamini kwamba ana uwezo mzuri wa kuanza kwenye kikosi.
Ndio.
Ukiachana na uwezo tu mzuri wa kuanza kwenye kikosi, alikuwa anaamini kwamba career yake ni muhimu kuliko Kuliko fedha.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku alichukua na wazo ni kwamba je, nitapata hiyo game time ya kucheza? Niko fit, nitacheza? Kwa hiyo hiki pia anatakiwa pia kiwaze LAMECK LAWI. Okay, sawa, mimi nina uwezo mzuri, lakini je, nitapata nafasi ya kucheza? Timu zetu za kibongo zimekuwa ngumu sana kufanya rotation.
Okay.
Kwa hiyo naamini anapaswa kukaa chini na kutuliza kichwa kweli na kuamini kwamba inapaswa atulie, mwisho wa siku aamini kwamba kwa umri wake anaweza akapata nafasi ya kucheza even 3 years to come. Yani miaka 3 ijayo bado atakuwa yuko kwenye miaka 22 sijui 21, bado ni miaka mingi sana ambayo anaweza akawa ashapata experience ya kutosha.
Ndio. Ndio, Lich Kiza Mnyama, mimi naitwa Nicholas John. Show nzima imesimamiwa na Brian James nyuma ya kamera. E bana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini ni rahisi mno kama utaamua pia kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo hawa. Wanatumia ndege na mzigo wako utafika kwa haraka ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, ni kitonga, yani mseleleko maokoto kusafirishia mzigo wako. Kubwa zaidi, wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja. Fanya maamuzi chap ili mzigo wako ufike kwa haraka mno. Kutoka China kuja Tanzania ni sawasawa na kutoka Gongo la Mboto kwenda Kariakoo, Dar es Salaam. Matali kweli kweli. Itoshe kusema wailalika maasalam.